Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Yaani kama tukishinda, omba Mungu tushinde Mbogo, ndio kufanya kitu kikubwa sana katika maisha yako. Poa poa. Bwana Mungu sio Asmani, mimi nimeenda uwanjani roho iko hapa. Sisi tunashinda Jumanne ile mechi ya Pacome.
Lo inadunda.
Nasema yes, ahadi yangu kesho inatimia.
Ally Kamwe kazimia.
Yule bwana akazimia kule.
Hatari sana.
Hakuja kuzinduka tu ondoka Misri.
Du.
Mechi karudiwe. Mpaka toka Misri anarudi upepo wa Pacome ushapungua.
Hatari sana mzee. Ushapungua.
Na shuti lini?
Hakufanikiwa mzee kushuti na Pacome.
Nikamfuata, bwana tunafanyaje? Uliniambia tunashuti vipi? Ah, Mbogo bwana, jambo lishapita, tuangalie mambo ya mbele. Unajua kuna mtu mwingine katika maisha anaweza kufanya jambo, yeye kukutana media, kwenda maredioni, yeye kwake ni kitu cha kawaida sana.
Kawaida sana ndo maisha yake.
Mimi kwangu ndo maisha. Yaani mimi ukinipeleka redioni, yani naona umenifanyia kitu kikubwa mno. Au ukinipa platform yote, naona umenifanyia kitu kikubwa mno. Kwa hiyo kumbe kwake vitu vidogo tu.
Kabisa.
Sasa alivyonirusha akaniambia, tuangalia ijayo bwana, hii ishapita upepo, tuangalie mambo mengine. Mado. Hii tena inakuwaje? Sikata tamaa.
Yaani kama mambo yanakuja yanakataa, yanakuja yanakataa.
Sikata tamaa, akasema okay poa, sio kesi. Poa fresh. Hii Mungu Asmani katokea muda de. Muda nikasema kwa sababu ni muda. Mimi cha kufanya nifanyaje? Muda elezeki, muda mchezaji mmoja mgumu mgumu hivi. Angekuwa kule Simba angetoa kiungo punda, lakini huku kwetu huko tunamuita injinia ya timu, mtambo wa mabao.
Ya mwenyewe anapenda sana Mudathir kujiita mtambo wa mabao.
Nilichokifanya mimi kuja kwangu mimi nikaimba, tukiona Pacome ameanza mwanangu, haridia uchoko ndani mwanangu, Gamondi akikuona kichwa mwanangu, injinia akitabasamu mwanangu.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Sasa wakati mimi naandika hivyo nganganga mguu wa shingo sio nini, namsifia bwana Muda, kwa sababu ili umpate Muda lazima uwaelezee wengine ndio uje kumpata yeye. Tofauti na hivyo nyimbo ingekuwa na sekunde 30 tu kumsifia Muda.
Kabisa.
Hana sifa nyingi kama Pacome.
Ana mambo mengi.
Umeona eh?
Ye mtambo wa mabao.
Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea, watu wakaanza kutoa kasoro nyimbo Pacome, wimbo ambao ulikuwa na mambo mengi moja kwa moja ulimdirect Pacome, lakini wimbo mbona umemdirect Pacome au choo sio nani, na mbona watu wengi?
Kabisa.
Nikaambia huo wimbo huyo mtu aelezeki. Kwa nimefanya hivyo ili kuvutia. Yanga sasa hivi bila Diarra mwananchi anakuwa anakaa roho juu juu.
Kabisa.
Yanga bila Aucho mwananchi hana amani, atulii. Yanga bila Pacome mtu hana raha. Kwa nini siwatie kwenye nyimbo ya Muda? Ndio nilichokifanya mimi. Ah, sawa, ngoja tuone. Alikusikia kaupenda. Sasa akaniwekea mtego, akaniambia bwana wewe tunakupa nyimbo nyingine ya mwisho. Wewe umebahatisha. Jamani mimi sijabahatisha, mimi kawaida yangu hiyo.
Hawaamini?
Nyie hamjanijua tu ndo mmenijua leo. Nyimbo nafuma ile hamjaipa sikio, mngeipa sikio mngeelewa mimi ni mtu wa namna gani.
Kabisa.
Ah, ngoja tuone. Mungu sasa mwana akaniletea Simba.
Hatuna majirani hiyo.
Wasanii wengi wanaimba nini nini nini, lakini mimi nilichokiangalia akasema ah, okay, mimi ngoja nichukue matukio muhimu tu. Tukio muhimu la kwanza kudhulumiwa goli letu. Akasema hili lilienda Afrika nzima, walikuwa wanajadili swala la goli. Okay, poa. Tukio la pili muhimu ni nini? Akasema hapana. Nikisema Mbogo tu Mbogo tu hapana. Kuna huyu binti anaitwa Suda. Japokuwa hii nyimbo ilikuwa inakuwa nyimbo ya Tunda Man. Mimi nilikusudia hii dabi tutambiane mimi na Tunda Man. Tunda bwana anafungwa na Mashujaa, yule bwana ajifanya anaswaumu, si Ramadhani swaumu imemchukua, ajaandaa na show kwenda kwenye show za watu, vimeo vya watu vya Idi. Kwa hiyo hatakuwa na muda kukaa studio na mimi mtu wa Yanga. Kwa hiyo kumbe alikuwa hana cha kuimba.
Tunda akakimbia, Tunda bato.
Kakimbia. Mimi nilichokifanya nikasema okay poa brother, mimi sasa umeona hivyo, sawa haina shida.
Karudi nikamwambia Ali bwana, mimi akili yangu niimbe na Tunda.
Lakini amezingua Tunda mambo mengi zaidi, ratiba zake anasema zimebana.
Hii Tunda kakimbia mambo mengi, ngoma kwangu ishakuwa ngumu, inafanyaje? Mbogo utajua wewe mwenyewe bwana, wewe ndio msanii. Wewe utakachoamua kufanya wewe fanya. Mimi mtu wa kumfikiria haraka Suda.
Ndio.
Suda njoo mwanangu. Hemu nataka ile neno lako ile kuzika kwa Mkapa Suna. Nataka lile tu. Nataka useme pia hatuna majirani na hatutaki jirani. Hilo tu Suda. Suda hana baya mtoto yule. Akatia sauti yake pale. Tukaiweka sawa. Umekuwa wimbo unaambiwa watu wa Simba naimba, wa Yanga naimba.
Jambo likaenda town.
Jambo likaenda mjini. Ndio sasa pale mitiko, marafiki wakawa wengi, maadui wakafufuka, wengine wanatoka kwenye bega la kulia kabisa, wanamwangalia na wewe, sawa twende. Kwa hiyo naishi kwa machali sasa hivi.
Sawa sawa Mbogo, tuzungumze pia. Tumeona hivi sasa ushakwisha kutoa hits 3 na zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana.
No.
Na kwenye vipindi vyote hivi kuna wasanii wenzako nao Young Africans nao walikuwa wanapeleka ngoma kwa uongozi kuomba nao nafasi ya kuweza kuchaguliwa kwenye hizi ngoma, lakini tumeona Pacome Day ngoma yako ndio ambayo ilikuwa namba 1, lakini tumeshuhudia Muda Day ngoma yako imekuwa namba 1, tumeshuhudia kwenye dabi ngoma yako pia imekuwa namba 1 zaidi, imepewa kipaumbele haswa kuliko ngoma za wasanii wengine wote. Unadhani kwa nini unapewa nafasi kubwa au unapata nafasi kubwa sana ya kwenda viral?
Hii nafasi ni adhimu sana. Si kila mtu anaipata. Kuna wasanii walikuwepo akina Viwalo hawakuwahi kupata hii nafasi.
Ndio.
Nafasi ikapata Mbogo, kapata mbele ya wasanii wakubwa kama Sholo Mwamba, Mzee Bwaxi, watu wanaondoka na nyimbo ya Mbogo. Hii mimi nashukuru sana, kwangu ni nafasi kubwa na ni nafasi ambayo sitamani hata kuipoteza.
Ndio.
Haijalishi napata nini, nakosa nini, lakini ni nafasi ambayo sihitaji kuipoteza. Niwaambie tu, ukifanya kazi kwa bidii, ukitumia kichwa chako sawa sawa kwenye kufanya kile unachokipenda, Mungu hawezi kukuacha bure.
Hawezi kukutupa Mungu.
Na Mungu hakutaka kunitupa. Kwa hiyo nimetumia uwezo wangu, nimeimba kwa ustadi wangu na ufahamu, nacheza na biti. Japokuwa kuna nishapata comment zingine, mbona muziki wako badiliki huo huo? Da, sio wasichojua mimi ni msanii wa Zukurumba, Afro pop, mama piano, ma dance hall. Mimi naimba muziki yote bro.
Unakanyaga mzee.
Naimba muziki yote. Ila huko Yanga watu wanataka kuruka, watu wanataka kuenjoy.
Watu wanataka vibe.
Naimba Zuku na mwimbia Zuku nani bwana, watu wanataka kuruka huko, wanataka mavanga. Watu wanataka singeli misondo waruke.
Kweli kabisa.
Wewe tena ndo unaenda kuimba nyimbo za ajabu, sio kweli.
Shamla shamla.
Kwa hiyo kusema eti bwana wewe mbona una flavor zile zile, hapana. Mimi nyimbo yangu kama inachosha bro, nipige kofi. Ukisikiliza muda uchoki, ukisikiliza hii uchoki. Uchoki yani unatamani kusikiliza muda wote. Ndo asili yangu, muziki wangu natumia ustadi mkubwa sana kwenye kuimba. Nafikiria mbele pia, japokuwa watu walishaniambia kwamba bwana wewe, nyimbo zako mbona haziishi, nyimbo zako za matukio tu. Nikamwambia hapana, muda day ni muda day, ni siku yake.
Kabisa.
Sasa nyimbo muda day tena ni nyimbo kama azana, nyimbo ya kila siku ipa siku ya tukio itatumika siku ya tukio, ikiisha imeisha. Ndio nilivyokuwa na arrange hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilipo updated, wengi wamefikia hatua kuniita Peter Msechu. Wewe Peter Msechu bwana, ukisikia tu unapita nayo. Kama Peter Msechu ana tumbo, mimi tumbo sina. Umeona bwana? Mimi nafanya hivi vitu kwa uwezo wangu binafsi.
Kabisa.
Kwa hiyo wasanii wenzangu chipukizi, sio ngekewa tu kusema bahati, hamna. Uwe na kitu. Mpaka wananchi wanaupenda wimbo wako, na wananchi wana baa, wakikutunuku wamekutunuku.
Kabisa.
Mimi wameniheshimisha kwa kweli. Nikipita sasa hivi naonekana nimeibeba bendera ya Yanga, bwana yule Mbogo.
Kabisa.
Yule Mbogo. Na navaa hizo sasa sema oh mwamba na komwe, hamna, sina komwe. Niko vizuri kabisa. Brother meni kama mnavyoniona.
Bisho handsome.
Umeona bwana, hii apron sikutie mapepe ukasema mwamba na komwe, kwa hiyo kama kuficha.
Ni kweli.
Hapana. Kwa hiyo mimi nafikiri nafanya kazi na hapa nilipo kichwa changu kiko spidi sana kwenye kutafuta hiti nyingine ya kuipongeza klabu yangu kwa ubingwa. Maana tena kuchukua tena ubingwa.
Bingwa 30 huo mzee.
Sasa huko ndo kuna gombania goli sasa huko.
Huko Chobis watakuja. Huyu nani Mzee Bwax atakuja. Saje atakuja, kila Diamond atakuja, Jux watakuja. Watakuja wasanii wengi wiki ya Mwananchi.
Kabisa.
Na wote watakuja na ngoma zao. Isipokuwa lazima itoke nyimbo moja ambayo itakuwa viral tofauti na zingine.
Kabisa.
Na uzuri wa Ally Kamwe mwenyewe anakuambia wasanii wote wapo Yanga. Kila nyimbo ya Yanga ni nyimbo yetu. Yanga wanaga nyimbo tangu alivyokuja Ally Kamwe. Chunguza hiyo. Amekuja kuweka usawa ili msanii usijisikie vibaya kwamba nyimbo ya fulani inapigwa kwako haipigwi hapana. Wiki ya Mwananchi nyimbo zote zitapigwa. Hakuna eti Mbogo wewe ndio tunasafiri na wewe, haiko hivyo. Tengeneza nyimbo kali watu wataruka nayo. Kwa mimi kwangu sio mtihani sana kwa sababu ni jambo tu la kawaida. Hata ukiniambia sasa wangu tengeneza nyimbo wiki ya Mwananchi. Sasa saa ngapi? Saa 12, saa ngapi? Mpaka saa 3 nakwambia nyimbo hii hapa hii. Na huwezi kukataa kwa hiyo.
Sawa sawa Mbogo, tumeona ngoma zako zimeenda viral sana. Wadau wa Young Africans wamezipokea kwa kiasi kikubwa sana, mpaka wachezaji tumeona baadhi ya clip uko nao kina Mudathiri wameweza kukupatia zawadi.
Ndio. Yeah, Mudathiri. Yeah.
Zawadi unapata kwa mtambo wa mabao.
Mwamba sana. Yeah, mwamba sana mshikaji. Mimi sikujua kama nyimbo zangu huwa na wao wanapewa, wanakuwa nazo wanazidownload. Kwa sijui mimi jua nyimbo zangu mimi zinaisha ofisini tu pale pale. Unaona ikifika kwa uongozi, Kumbe wachezaji wanaruka nazo Aviki.
So, anapenda kutembea na redio ile.
Juzi nimetumiwa clip, nimetumiwa clip mimi watu Ulaya, Marekani, mtu ana kwenye gari anaimba muda imeisha hiyo. South Africa wanangu wananipigia simu, mwanangu hapa kijiweni hapa. Mechi ya Simba imeisha tu mwanangu, kila mtu anakuja kijiweni na gari yake, ngoma yako tu. Mwanangu viral, mwanangu unaenda.
Unajisikiaje wewe baada ya kuweza kuona ngoma zako zinaenda viral kwa kiasi hicho?
Mimi najisikia burudani. Na miongoni mwa vitu ambavyo nashambuliwa sasa hivi, namna gani watu watazipata nyimbo kwenye mtiririko wa platform hizi. Niwaambie tu mashabiki wa Young Africans na vipenzi wanachama kabisa, nyimbo za Mbogo ni kweli zinapatikana kwenye Yanga TV, audio and video.
Kabisa.
Sijaziweka Audiomack, sijaweka Boomplay, sehemu nyingine yoyote. Kwangu mimi ndo mchango wangu wa timu yangu. Mbogo kachangia nini msimu huu? Ndo hizo nyimbo tatu ambazo ziko hapo.
Kabisa.
Ule ndo mchango wangu. Sikufanya ili nipate hela. Sikufanya ili nipate hela. Naomba hii ichukuliwe hii. Sikuja Yanga ili nipate hela.
Watu wachukue wakae nao kichwani hiyo.
Ili nipate hela ni kwamba bwana, ndio maana sina haraka. Afisa mwenyewe alishaniambia, Mbogo fungua platform. Hakuna kiongozi wa Yanga atakaye kufuata atakwambia tupe hela ya Audiomack. Hakuna, hiyo ndio hela yako Mbogo. Mimi nikamwambia sawa nitafanya wakati ukifika. Lakini wanashangaa mpaka sasa nipo kimya sijafanya. Yaani kumbe mimi nishasema hizi tatu kwangu sadaka kwa ajili ya klabu yangu. Huko mbeleni sasa ndo nitaangalia sasa napita wapi, natoka wapi. Wanakuja watu, oh bwana wewe bwana toa nyimbo ya mapenzi upepo ndo huu. Unajua bwana, unajifunza kwa mwenzio. Kwa mwenzio kanyoa, wewe unatia maji. Unaona bwana, usiache kichwa kikavu utakatwa na wembe. Kwa mimi mjanja, nimeangalia nikaona huu upepo haukuja kwa bahati mbaya.
Kweli.
Kuna watu wakina Diamondplatnumz tangu 2009 mpaka leo hawachuji. Namna gani tu bongo wako unakuwa smart, unacheza vipi na watu? Umeona? Mimi kichwa changu kiko smart sana. Najua ninachokifanya. Ukiona kama mtu mmoja bwege hivi, hajijui, mshamba, msanii ambaye yuko nyuma kwenye social media. Kiingia mimi followers wangu nyimbo tatu hizo, lakini followers wangu mimi 3000 tu. 2000 sijui 3000, nimekaribia 3000 juzi tu, 3000 sijui na 200 kitu kama hicho. Sina followers wa kutisha na sina mikwala hiyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya mpaka watu wananipenda, kutokuwa mjivuni. Mimi niko nomo, tunavyoniona maisha yangu ya kawaida ndio niko vile vile. Mbogo yule ndo Mbogo huyu.
Kabisa.
Inabadilika tu vile ninavyopostiwa na page kubwa kubwa. Media zinanitafuta, mara niko Azam, mara Wasafi, mara Clouds, mara wapi. Lakini haina maana kwamba ndio imenibadilisha tabia, hapana. Mimi niko vile vile mpole, mkarimu na kusikiliza, nasikiliza ushauri. Lakini usinipangie cha kufanya. Mimi sipendi kupangiwa cha kufanya.
Hususan vitu ambavyo vinanihusu mwenyewe kwenye maisha yangu. Wakati naamua kuimbia Yanga sikushauriwa na mtu. Moyo wangu uliamini kwenye Yanga watu watanijua.
Kabisa.
Napenda watu wanijue. Kupitia watu kunijua, hata ukifa dua za watu zinakuwa nyingi.
Ni kweli.
Si unaelewa? Utazikwa na watu wengi. Hiyo pia ndio kitu ambayo napenda pia familia yangu ikae sehemu nzuri. Niwe na maisha baadaye. Huo mtego wa hela huwezi kukwepa, hela itakuja tu. Lakini usije kama tapeli kwamba nakuja Yanga naimbia nachukua hela zao naondoka. Mimi siko hivyo, mimi ni shabiki mwanachama. Ndio maana kwenye hamasa zote unanikuta.
Kabisa.
Kama hamasa hii ya Simba Day bro, mvua, wewe ulikuwepo.
Kabisa.
Mvua si tunaloa. Mimi sio msanii ambaye tunakaa kwenye gari la staff ama kiyoyozi, lakini unanikuta nimetoka naloa mvua nje. Nilikuwa nao uwezo, kuna kundi linaloitwa Nyuki, kuna kundi linaloitwa Influencers. Nilikuwa nao uwezo mimi kukaa kwenye gari tu, nikifika sehemu ya stage nipande, niimbe, nishuke, nikae kwenye gari. Nakula kiyoyozi.
Kabisa.
Lakini unavyoniona mimi anavyofanya kiongozi wa Nyuki na mimi ndo nafanya hivyo hivyo. Likipigwa tarumbeta utanikuta nipo kati naruka. Kitu ambacho wasanii wengine hawawezi kukifanya.
Kweli.
Niko na pacha yangu Fumau. Tupo muda wote na timu tunaipigania kwa nafasi yetu na ndo mchango wetu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama shabiki walikuwa support, kama kuhamasisha watu wajisajili pia nafanya hivyo vyote, niko sehemu ya hamasa.
Sawa sawa.
Sasa nisionekane kwamba Mbogo ndo wao maswali, oh Simba akikutaka una milioni 1, si milioni ngapi, si milioni 100. Huwezi kunichukua kwa sababu mimi tayari nishakunywa maji ya bendera.
Bwana Mbogo Mbogo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.